Kapondo, hivi baba bora ni upi?
Eh, baba bora kwa akili tu ya kawaida ni baba anayeteseka mchana kutwa, jua lake, mvua yake, kwa ajili ya watoto wake, ili kesho hao watoto wakae na mama yao waanze kuimba nyimbo za nani kama mama, mama mama mama, nani kama mama.
Mm. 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 Eh, eh.
Huyo ndo baba bora.
Oh, ni bora tu kuwa baba msaliti.
Ni bora kwa baba msaliti kwa namna moja au nyingine, ukawa unashindia ukatumia hela zako baa huko, alafu watoto wakala matembele, kwa sababu hata kama ukiwa baba vijana, kesho utamuimba mama mama mama.
Eh. Mm. Eh.
Kwa baba huna nafasi yoyote. Fresh mwanangu, vipi?
Oh, Kapondo?
Ni hatari hii.
Kapondo?
Nini na wewe unanisumbua?
Ah, bwana nimekuja kukuambia leo kidogo, leo birthday yangu leo.
Hivyo. Sasa hivi birthday yako unasherehekea ujinga, unasherehekea kuja uchi duniani.
Ah, sio ujinga. Nilikuwa kidogo kidogo shida yangu nataka uniwishi leo.
Sasa ni nani ambaye hajawahi zaliwa? Ambaye sasa ni kuishi nini?
Birthday.
Yaani ni kuishi umevaa nguo.
Kwa hiyo nataka niwe uchi.
Sasa wewe maana happy birthday nini? Si unasherehekea siku ya kuzaliwa, lazima tu unaposherehekea tuone maumbile yako yote ili tujue kweli wewe umezaliwa.
Ah.
Sasa umezaliwa na nguo.
Ah, hapana bwana, ningepata hata zawadi kidogo bwana.
Zawadi.
Eh.
Sherehe za kike unaletea ujinga mimi. Hebu toa ujinga wako hapa.
Eh, ah.
Boss.
Kapondo,
Eh,
naona umeingia kwenye ufugaji.
ni hatari.
Na unafanikiwa wewe, ndevu umefuga, umefanikiwa. Sasa hivi uko kwenye kuku.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Ndio.
Sasa hivi maisha ukizubaa yatakumaisha. Unajua mapenzi mimi ndo unaniforce nifanye hizi kazi. Wanawake wa daa hawa usipokuwa na hela utaishia tu kuwaita shemeji.
Eh.
Anataka out, anataka burger, anataka pizza, anataka kula vitu laini laini hivi. Mara nipeleke Mlimani City, mara nipeleke ni Coco Beach, akale miogo na masamaki. Sasa bila kufanya jitihada ndogo ndogo kama hizi, sio rahisi kutoboa.
Oh my God.
Vipi ndugu yangu?
Fresh vipi?
Ah, kwema bwana.
Mbona asubuhi asubuhi sana?
Ah, ndugu yangu na majanga nimeachika.
Sasa umeachika wewe, nimeachika mimi.
Mimi hapa ndo nimeachika.
Sasa kama umeachika wewe, unachotaka ni kipi?
Yaani hapa nimekuja nani asubuhi kidogo unipe ushauri mno nijue nifanyeje yani. Maana sielewi.
Sasa kama umeachika, huyo aliyekuacha na wewe muache ili muachane.
Eh. Sasa bado nampenda mimi.
Sasa bado nampenda unakuja kuomba ushauri gani? Acha ujinga bana.
Eh, bwana Kapondo. Ah, bwana unapambana lakini cha ajabu mzigo wote ukiupata hapo mzee unaenda kuhonga.
Ni hatari. Kwani tatizo liko wapi?
Ah, tatizo lipo.
Kifo cha pesa ni matumizi. Sasa usipoona unataka kufanya nini?
Eh, eh.
Kuoa kwenyewe ndo siwezi. Nianze swala ya kubana bana, unarudi saa ngapi, unaenda saa ngapi, uko wapi, uko wapi? Nauliza siku nipo mimi mgonjwa, nipo OD.
Kapondo vipi unatafuta nini tena hapo ndugu yangu?
Nataka nikateua hivi. Unajua?
La nini sasa hilo?
Sasa mpelekee shemeji yako. Nanukia hii.
La kazi gani hilo sasa?
Maua yanaongeza thamani ya upendo.
Ah, bwana ndugu yangu, unataka kuwa mwongo.
Nini?
Thamani ya upendo si hela ndugu yangu.
Kwa haya maua hayana thamani tena.
Ah, hela ndo na thamani.
Ushauri?
Ushauri wangu tafute hela. Achana na mambo ya maua.
Kwa hawezi kunikubalia, hawezi nielewa nimpelekee maua.
Haiwezekani.
Acha unitapeli bana.
Haiwezekani. Utakupeleke hela. Vipi bwana Kapondo? Mbona onekana umechoka sana? Shida nini?
Hatari.
Mm.
Jua la daa hili linawaka sana.
Mm. Mm.
Hadi najuta kuja daa ujue.
Eh.
Unajua watu wengi wa mikoani kitu ambacho hawaelewi, wanajua mtu aliyepo daa anafaidi sana.
Mm. Mm.
Wangejua shida tunazozipata hapa jijini hapa, wala wasingekuwa na kelele.
Mm. Mm.
Unakuta simu nyingi zinaita.
Mm.
Vipi? Habari za daa, habari za yani kama yani wanaishi kama upo mbingu nyingine, kumbe nipo kwenye mji wa mateso kuliko.
Mm. Eh.
Unajua kuteseka huku kila kitu ndani hela.
Mm.
Unajua?
Eh.
Ehe, maji hela, usafiri hela, simu hela, kulala, kila kitu ni hela.
Ni hela. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mateso, huu ni mji wa mateso wala sio mji wa raha. Labda wa raha kwa watu wenye hela. Au unasemaje ndugu yangu?
Ah, basi nakushauri urudi Mpanda tu.
Sio rahisi. Sio rahisi. Kurudi tena?
Eh.
Na la, sio rahisi.
Kapondo, naona uko bize kusoma.
Yeah. Elimu ni ufunguo wa maisha na kila ujuzi unapatikana kwenye vitabu vijana, eh?
Ni kweli nakubali. Lakini nimejaribu kuangalia wanawake wengi wanasoma, lakini katika elimu wanafanikiwa, lakini katika ndoa hawafanikiwi. Au unazungumziaje?
Yaani ipo hivi, unajua watu tunashindwa kuelewa.
Mwanamke yeyote anaitwa mwanamke, kadri anavyozidi kusoma ndo thamani yake ya kuolewa inapungua.
Kivipi?
Mwanamke anayemaliza darasa la saba ana 97% ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza kidato cha nne ana 75% ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza kidato cha sita ana 65% ya kuolewa. Mwanamke anayemaliza bachelor, diploma, certificate ana 45% au mpaka 35% ya kuolewa. Mwanamke anayehodi mpaka masters, PhD hajaolewa ana 25% ya kuolewa. Kwa kadri mwanamke anavyozidi kusoma ndo thamani yake ya kuolewa inapungua. Ila inabidi wanawake waelewe hilo. Unapokuwa kwenye elimu kisha mpata mwenza wako, upo chuo, upo wapi, ishi naye, ng'ang'ana naye, oana naye huyo. Na inabidi waelewe hilo vijana.
Wewe Kapondo vipi bwana?
Fresh vipi?
Ah, salama bwana za asubuhi.
Salama.
Ah, jana bwana nilikuwa na nini mtiti humu ndani.
Nini tena?
Ah, bwana shemeji sasa anampiga sister bwana.
Sasa ugomvi wa dada yako na shemeji yako vinaingilianeje na wewe?
Sasa akimuumiza.
Muumiza unaumizwa wewe?
Ah, sasa anaweza akampiga akamuumiza.
Hayo ndo madhara ya kuishi kwa dada, hayo ndo madhara ya kuishi kwa dada. Akiachwa dada yako na umeachika. Akipigwa dada yako na umepigwa. Shemeji yako kutoka na taulo chumbani unawaza vitu vingine. Si bora kuwa bachelor kama mimi.
Kapondo.
Eh?
Shida yote nini unapata hiyo? Kwa nini usingeoa?
Imeandikwa wapi? Asiyeoa hataona ufalme wa mbingu.
Ah, lakini vijana wenzako wengi wamefanikiwa.
Kuoa si ukomo wa mafanikio. Kuna wengi wameoa hawajafanikiwa, kuna wengi hawajaoa na wamefanikiwa. Na unanisumbua kijana. Ngoja niendelee na mapishi yangu wewe mtoto.
Kapondo. Samani, hivi kuna tofauti gani ya mume na mke kimajukumu ndani ya nyumba?
Tofauti upo mkubwa sana. Unaona?
Mm.
Mwanaume anapolala au anapoweka kichwa chake kitandani, anawaza kesho asubuhi atapata hela matumizi wapi.
Mm. Mm. Mm.
Na mwanamke anapoamka, anapotoa kichwa chake kitandani, anawaza amuombe mume wake shingapi ili afanye maemezi kwa ajili ya matumizi nyumbani.
Mm.
Sawa?
Kwa hiyo samani, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mume ndio kichwa cha familia?
Mume ni kichwa cha Scania. Pumbavu mkubwa wewe.
Ah, Kapondo.
Nini tena wewe?
Nilikuwa tunatafuta mtu ambaye anajisaidia katika kichoo. Sasa kumbe ni wewe ndugu yangu, huoni kama hiyo mazingira ni wazi kabisa nje hapa?
Sasa unataka nikajisaidie mbinguni? Una akili wewe.
Hapa ni nje ndugu yangu.
Hapa ni nje wakati kuna sinkia.
Sasa ili ndugu yangu utafurashije hili?
Tafurashije si kuna shimo mnakaa humo humo tena kesho nakuja.
Ah, bwana Kapondo. Kapondo vipi?
Sawa vipi?
Naona unapika pika hapo asubuhi asubuhi, unapika nini?
Napika ugali.
Ugali asubuhi?
Kwa hiyo una tatizo?
Ah, sasa asubuhi ndugu yangu, sasa hiyo ni cha mchana, cha asubuhi, cha muda gani hicho?
Eh? Utachagua wewe kiwe cha mchana, cha asubuhi, cha jioni, kwa sababu tumbo halijui muda. Lenyewe linapokea tu, linapokea tu. Nyie ndo mna tamaduni za hovyo. Mara chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni, mnagawanya vyakula tafikiri mlizaliwa navyo. Mimi ngoja nipike pike.
Ah, Kapondo. Ah, nimekutafuta sana muda mrefu ndugu yangu.
Sasa nitafuta nimekuwa hela mimi.
Nilikuwa nimekutafuta kidogo maana hapa kuna binti nimempata sasa hapa nataka unifundishe jinsi ya kumtongoza.
Umri huo hujui kutongoza?
Sasa omba sijui, yani kuna yale maneno kuntu yale ndo nahitaji mimi.
Mwanamke anatongozwa kwa neno moja tu.
Mm.
Zunguka unavyojua utamwambia tu nakupenda, nakupenda, nakupenda.
Eh, eh. Mm.
Wewe unataka kumwambia kwa unataka kumloga?
Yaani fupi tu hivyo nakupenda nimemaliza.
Sasa unataka kumwambia utazunguka kwa utamwambia una majumba, una magari, lakini mwisho wa siku utamaliza kwa nakupenda. Mbona kwa kama una akili, unakuwa kama sio chizi.
Ah, basi kutongoza kwa rahisi.
Wanawake sasa hivi wanapenda sana hela mwanamke.
Eh. Ah, lakini sote bwana, mimi namshukuru Mungu bwana, mwanamke wangu aniombe hela kabisa, yani kila kitu anatumia hela yake mwenyewe.
Unaona? Akili yako ya kijinga.
Kwa sababu gani?
Mwanamke unasema hapendi hela. Anatumia hela yake, akuombe hata chochote.
Sasa nafanya kazi.
Leo umepigwa wewe. Mwanamke hata kama akiwa anafanya kazi ya kuingiza milioni 30, lazima muombe mwanamume wake hela. Haijalishi ni buku buku mbili, lazima muombe mwanamke wake hela. Mwanamume wake hela, lakini wewe unavyoonekana wewe tayari umeshapigwa.
Ah, wewe una bahati bwana.
Wewe unasaidiwa na
Kapondo. Vipi ndugu yangu?
vipi?
Na kidogo unapitia pitia kidogo hapo mambo yako kwenye daftari hapo.
Haya, napitia marejesho kidogo hapa.
Eh.
Niambie.
Ah, fresh bwana. Mimi nipo ndugu yangu kama kawaida yangu kukufuata, kukuuliza uliza hapa na pale, na maana unajua vitu vingi wewe.
Mimi si ndo profesa wako.
Bwana juzi nimemtumia mwanamke nauli ili aje. Lakini cha ajabu akanizimia simu, Afu leo ananitafuta. Mimi nikampotezea.
Ah, kuna muda lazima ujifunze kupoteza na uoneshe hujapoteza, na kuna muda lazima ujifunze kuumia na uoneshe hujaumia.
Sasa eh, eh, eh.
Mm.
Ah, sasa hapo unamaanisha nini?
Ah, yaani wewe umekosea sana kumpotezea.
Ah,
Ilikuwa rahisi sana wewe kumuuliza tu, ah, vipi, pole bwana, nikakutumia juzi nauli na ukakaa kimya ukanizimia simu, kipi kilikukuta?
mm, ah, ah, ah.
Maana hayo maneno yangekupandisha wewe thamani na kumshusha yule mwanamke thamani kwa kumuonesha kuwa wewe ile nauli uliyomtumia haijakupunguzia kitu chochote katika maisha yako na bado maisha yanaendelea. Umenielewa vizuri?
Ah, sasa ndugu yangu tuendelee kutuma nauli tu.
Ah, sasa kutuma nauli ni taratibu ambayo ipo hiyo, lazima utume nauli ili mtu aje.
Kapondo, vipi ndugu yangu, naona unafanya usafi hapo.
Eh, sasa kidogo.
Usafi muhimu bwana.
Sasa
Ah, mimi kwa nimetulia tu hapo ndani nimekaa, nikawa nawaza nataka nifanye biashara, lakini nawaza nataka nifanye biashara ambayo kidogo itakuwa na uhusiano na kupata wanawake. Mimi napenda sana wanawake.
Ah, unataka biashara ya umalaya umalaya.
Hapana, sio malaya, nataka biashara ambayo nitakuwa napata wanawake.
Biashara kwa wewe kijana ambaye unapenda wanawake, biashara ambayo unaweza kuwapata kiurahisi.
Mm, mm, ha,
Amini ni biashara kati ya hizi tatu, ukifanya mojawapo lazima utawanasa wengi.
mm. Ndio,
Ya kwanza, fungue banda la chipsi.
ndio.
Banda la nini?
Ya chips.
Banda la chipsi.
Mm.
Unajua wanawake wanapenda vitu laini.
Yes.
Chipsi yai, chipsi nini, lazima utaokoa hata wawili watatu.
Ndio. Sawa sawa.
Ya pili, uwe dereva bodaboda.
Mm. Sawa sawa.
Unajua mabodaboda hao wanaongoza sana kwa kutoka na wake za watu hao, na pia wanatembea sana tutoto tudogo tudogo sana sana kwa shule huko.
Ndio. Eh.
Ah, unakakuta katoto nikupe lifti, nikupe umekapa lifti mara mbili mara tatu, tayari kimo.
Eh. Eh. Eh.
Ya nne, uwe mpaka rangi. Hao wanaopaka rangi kucha, wanachonga wanawake kucha, wanafanya nini?
Eh.
Wanawadecorate wanawake kwenye kucha zao.
Eh.
Ah, wewe.
Eh.
Ah, basi. Hizo naona hizo kwa malaya wako ni za kutosha.
Eh. Eh. Kapondo vipi ndugu yangu?
Ah, safi vipi?
Naona kama nani umechoka choka vipi, umefunga nini?
Hii ni kwa lazima, mimi Mkristo wa kweli lazima nifunge bwana. Na imeandikwa akamtuma mwanaye kuja kuwakomboa wanadamu msalabani. Kwa nini sifunge sasa?
Basi ni jambo zuri hilo ndugu yangu. Mimi kidogo nilikuwa napita tu hapa, nilikuwa nataka nani niende bwana kwa bwana Kimaro hapo kidogo nikapate kitimoto hapo kidogo.
Una akili sana. Nina njaa?
Ah, sasa wewe si umefunga?
Si nimefunga tu milango na madirisha. Kwani kuna tatizo? Eh?
Ah,
Sijafunga kula bana, nina vidonda vya tumbo.
umesema Kwaresma.
Vidonda vya tumbo vinanisumbua, nikaona ni kidogo ulivyokuja umeleta wazo zuri hilo. Fanya jambo twende.
Ah, hapana hapana bwana, umefunga bwana, hapana bwana.
Twende bana.